Naam, karibu tena katika kufuatilia mambo mbalimbali. Leo niko na ndugu yangu hapa kaja kunitembelea, anaitwa Alright, MG Smart.
MG Smart. Yeah.
Ni mmoja wa watu wangu wote tunashirikiana nao katika behind the scene, tukiwa wote tunafanya tunashauriana mambo mawili matatu, lakini pia ni msanii wa Bongo Flava, au sio?
Yeah. Bongo Flava.
Yes, leo nataka tuongelee kitu kimoja kinaitwa melisma. Kinaitwaje?
Melisma.
Melisma. Yaani melisma ni namna ya uimbaji ambao unaona watu wanaimba wanaongeza sauti zinakuwa nyingi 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 nyingi. Kwa mfano sema labda happy birthday. Nimesemaje? Happy birthday. Sawa? Lakini nikisema melisma kitendo cha kuongeza zile sauti happy birthday.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Nakuwa naongeza ile noti nyingi nyingi zinakuwa melisma, wengine wanaita riffs and runs.
Yeah.
Sawa? Sawa, hicho ni kitendo ambacho kinasababisha uimbaji wa mtu ubadilike. Kusema riffs and runs maana yake notes zinakuwa nyingi, zinatamkwa haraka haraka.
Haraka haraka.
Kwa mfano nasema tujaribu hiyo, twende.
Mm.
Melisma, sauti za melisma ni sauti za mfululizo. Kila kabila wanazo za kwao, Wanyakyusa, Wasukuma, sawa, Wagogo au Wangoni, utasikia zile sauti zinajirudia rudia, ni sauti moja lakini mtu anarudia rudia noti nyingi, inaitwa nini?
Yeah. Yeah.
Melisma.
Melisma.
Waarabu wanazo za kwao. Kwa mfano habibi habibi,
Yes. Yeah.
sawa.
Yeah.
Wahindi wanazo hizo melisma, sawa. Au nimesema Waarabu, Wahindi kwa mfano tunasema Delchuralia, Delchura, zile kulia alia. Kwa mfano pia katika wimbo labda salama, so salama, ile unaweza ukafanya melisma ukasema salama. Umeona? Umeona inakuwa tofauti, ipi inapendeza?
Yeah.
Salama au salama, ipi nzuri?
Yeah. Ya pili hiyo nzuri.
Ehe, inakuwa na saundi vizuri. Hiyo ndo nini? Melisma.
Melisma.
Kwa hiyo uimbaji huo utasikia kina Beyonce. Sawa.
Mm.
Naonyesha mfano. Sawa.
Mm.
Sio kama najua kiivo, ila nakuonyesha jinsi unavyosikia zile zinaitwa melisma au riffs and runs.
Yeah. Yeah.
Nikisema riffs ni melody, lakini runs ni kitendo cha kuziongezea. Kwa hiyo melisma pamoja na riff na ni kitu hiki kimoja, majina, ila kutokana na lugha tofauti.
Mm.
Sawa.
Yes.
Kwa hiyo nisema riff, kwa mfano nisema kwa mfano tumetumia wimbo wa birthday, si ndio? Happy birthday, happy birthday, birthday. Ile pale unasemaje?
Mm.
Hebu fanya
Birthday.
birthday, itamke isikike. Birthday.
Birthday.
Hiyo ni nini? Ni melody au tusema ni riffs.
Eh,
Lakini ukisema run maana yake ile sawa, inaenda haraka haraka, yani birthday, imetamka slowly.
eh, slowly.
Unasema a, unasema a, tena a, lakini hiyo hiyo ukitamka haraka inakuwaje? A, a, hebu sema haraka haraka a. Kwa mfano nikisema a, twende,
Ah,
listen tena taratibu, a, tena a. Sasa hizo umezitamka slowly.
ah.
Sasa melisma inakwenda, unarudia tena a.
Okay.
Unaona kuna sauti imezirudia, au unasema mama mama, umeona?
Eh, mm,
Hebu sema mama mama, si unaona ni melody moja eh? Hebu sema tena, hebu jaribu jaribu tena.
yeah. Ma,